Makomando watatu walikuwa porini wanatembea. Makomando hawa walikuwa wakimtafuta Captain Tesha. Walimtafuta Captain Tesha kwa sababu waliamini kwamba alikiuka miiko ya jeshi. Walimtafuta kwa sababu waliamini kwamba alitoa matamko yasiyofaa, matamko yasiyo ya kizalendo. Walimtafuta kwa sababu alitishia amani ya nchi na waliona kwamba alilifedhehesha jeshi. Watu hawa, makomando hawa, hawakutumwa na mtu yeyote wakamtafute Captain Tesha. Walijituma wenyewe. Walikuwa makomando watatu. Komando namba 1 alikuwa na uwezo wa kunusa hatari. Komando namba 2 alikuwa na uwezo mkubwa wa kulenga shabaha. Komando namba 3 alikuwa ana uwezo wa pekee wa kupambana ana kwa ana. Inasemekana kwamba komando namba 3 alikuwa na uwezo wa kupambana na askari 10,000 peke yake. Wakati wakiendelea kutembea msituni humo, wakiendelea kumsaka Captain Tesha, komando namba 1 aliwatahadharisha wenzake kwamba pua yake imenusa hatari mbele. Kweli walipotembea waliona katikati ya barabara kasimama chatu mkubwa akiwa kazuia njia. Komando namba 3 aliruka na kumpiga chatu yule kofi kali, akadondoka chini. Makomando waliendelea na safari yao. Walitembea kwa mwendo kidogo, kisha wakajibanza katikati ya kichaka kilichokuwa juu. Komando namba 1 akawashtua wenzake. Wenzake nao wote kwa pamoja wakatazama mbele. Walimuona Captain Tesha. Walimuona Captain Tesha akiwa kakaa, hana shati, yuko kifua wazi, kavaa kaptura, kakaa kwenye kiti cha miti alichokitengeneza mwenyewe, anakula paja la ng'ombe. Komando namba 1 akasema, jamaa anatisha kama jina lake. Komando namba 2 akajibu, jamaa anakula ng'ombe mzima. Komando namba 3 akatazama kwa makini ili aweze kuona. Komando namba 2 aliitengeneza bunduki yake vizuri, akaiandaa vyema ili aweze kulenga shabaha. Akaanza kutafuta shabaha yake ili aweze kumaliza jambo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, simulizi hii haihusiani na tukio lolote la kweli. Ni simulizi ya ubunifu tu. Sasa huo ni upande wa kwanza. Komando namba 2 amelenga shabaha yake, anataka kumpiga Captain Tesha. Upande wa pili wa simulizi yetu tunawaona wanakijiji. Wanakijiji walikuwa katika mkutano. Huu ni upande wa pili wa simulizi yetu. Wanakijiji walikuwa katika mkutano wakijadili jambo fulani. Mwenyekiti alisimama akawa anazungumza kwa uchungu. Mwenyekiti alisikika akisema, Captain Tesha kajificha katika msitu wetu, msitu mnene. Huyu bwana aondolewe kabla hajatuletea balaa. Akiendelea kukaa humo, Kijiji chetu kitageuzwa uwanja wa vita. Tunataka wasaliti wote wajue kijiji chetu sio kimbilio lao. Kumbe wanakijiji walioishi karibu na pori aliyojificha Captain Tesha nao waliogopeshwa na jambo hili. Waliogopa, walifahamu fika mtu huyu kujificha katika msitu huo kungeleta maafa. Vipi kama angeanzisha vurugu na kukiteka kijiji? Waliogopa. Lakini vipi kama kijiji kingegeuzwa kuwa uwanja wa mapambano? Wanakijiji walikuwa na hoja ya msingi. Basi wanakijiji walijadiliana. Mwisho walichaguliwa mashujaa watatu. Mashujaa watatu walichaguliwa ili waende msituni, waende porini, wakamtafute Captain Tesha. Vijana watatu mashujaa walipatikana, walioshiba vizuri, wanaume wenye nguvu. Wakaingia porini wakiwa na silaha zao, pinde na mishale, tayari kwa msako wa kumwondoa Captain Tesha katika msitu wa kijiji chao, na ikiwezekana wamkamate na kumfikisha kijijini haraka, kila mmoja aone na kuamini kwamba Captain Tesha aliondolewa. Komando namba 2, tunarejea sasa upande wetu wa kwanza wa simulizi. Tuliacha komando akiwa amelenga shabaha yake. Sasa komando namba 2 alilenga shabaha yake, akawa anamtafuta Captain Tesha. Wameshamuona kwa mbali, sasa amelenga shabaha yake. Komando namba 3 akashauri, komando, mpige katika injini yake ya uzazi, mpasue hizo gololi asiweze kuzaa tena, msaliti mkubwa huyo. Komando alilenga shabaha yake, alilenga shabaha yake vizuri, akahesabu 1, 2, 3, kisha ukasikika mlio wa risasi. Risasi ilimkosa Captain Tesha, ilipiga chini kidogo ya kiti ikamkosa Captain Tesha. Captain Tesha alinyanyuka na kukimbia. Alikimbia akaruka mpaka kuliko kuwa na daraja la kamba, akateleza na daraja hilo, kisha mbele kidogo akajiachia na kutumbukia chini kuliko kuwa na kina kirefu cha maji. Makomando walinyanyuka ili waweze kumfukuza na pengine kuweza kumkamata kabla hajatoroka, lakini walishitushwa baada ya kuona wameelekezewa mishale na mashujaa watatu. Sisi ni mashujaa wa kijiji, tumetumwa kumkamata na kumwondoa Captain Tesha katika msitu huu. Haya, elezeni Captain Tesha ni nani kati yenu? Vijana mashujaa watatu waliotumwa na kijiji waliwaeleza makomando. Makomando kwa wasiwasi, hofu na mawazo walitazamana pamoja, wakatazamana, wakatazamana. Vijana nao wakiwa wameshika pinde na mishale yao, hawakuwa na mchezo. Waliwatazama makomando, wakawatazama kwa jicho kali la hasira. Kijana mmoja aliyekuwa machachari zaidi akachukua mshale wake akauchovya katika chupa ndogo iliyokuwa na sumu, kisha akauvuta kama anayetaka kuwafyatua. Komando namba 3 aliyekuwa bingwa wa mapigano Akaona sasa ni wakati wake kufanya kazi. Vijana mashujaa waliotumwa na kijiji pamoja na makomando walitazamana.